Bismillahi rrahmani rrahim. Zalzalah TV, TV yenye maadili.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم إنا نسألك حفظ العلم وضبطه والرسوخ فيه والعمل به إلى الممات. اللهم أغثنا بأعظم البركات والتوفيق والإخلاص في الدارين. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Ayuha alahibba, tunaendelea katika darsa letu na hii ni majlisi yetu ya pili takriban katika mlolongo wa silsila ya durusu tulizokuwa nazo katika kusoma kitabu hichi Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad, kitabu ambacho kinachozungumzia uongofu unaomwelekeza mtu kunako itikadi ambayo iliyokuwa sahihi. Tumetangulia kusoma mukaddima wa kitabu aliyeandika na kuelezea kwao mwandishi wa kitabu ambaye ni Dr. Saleh Al-Fauzan hafidhahullah wa raah, na kwa sasa tutamalizia pale ambapo alipokuwa akiwa ni mwenye kuelezea baada ya mukaddima na kuanzia kama kuzungumzia kipengele ambacho kinachozungumzia itikadi ya Uislamu. Anaeleza Shekhe hafidhahullahu ta'ala ya kwamba wal aqidatu ma'naha ma yasduquhu al-abdu wa yadinu bihi. Ni maana ya neno itikadi au maana ya neno akida? Aqida maana yake nini? Anaeleza Shekhe, anasema aqida maana yake ni yale ambayo anayoyasadiki kwayo mwanadamu, wayadinu bihi, na akayachukulia hayo kwamba ndiyo dini kwake, akawa ni mwenye kuyafuatilia na kuyaendea mambo hayo, kama anavyoeleza Shekhe asema, fa in kanat hadhihi alaqidatu muwafiqatun lima ba'atha Allahu bihi rusulahu wa anzala bihi kutuba, ikiwa kwamba itikadi hii ambayo huyu mwanadamu alionayo itakuwa yawafikiana sambamba na yale ambayo aliyoyateremsha kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, kuwateremshia kwao mitume au kwa kutuma kwake Allah subhanahu wa ta'ala mitume na akateremsha vitabu Allah subhanahu wa ta'ala, haya ambayo mwanadamu anayoyaitakidi, anayoyakubali na kuyaendea kwamba ndiyo haya anayoyafuata, fahiya aqidatun sahihatun salima, basi atambue huyo mwanadamu atakuwa ni mwenye itikadi ambayo iliyokuwa sahihi na ni itikadi ambayo iliyosalimika kisawasawa. Tahsulu biha an-najatu min adhabi llahi was-sa'adati fi dunya wal akhirah, huyo mwanadamu atakuwa ni mwenye kuupata uongofu na usalama wa kusalimika kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na ataipata furaha duniani hadi akhira, ambaye itikadi yake atakayokuwa nayo itakuwa sambamba na yale ambayo aliyowatuma kwao au aliyowatuma kwao mitume Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hiyo itikadi ikawa sawasawa na yale ambayo yaliyomo ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kanat hadhihi al-aqida, na ikiwa kwamba hii itikadi ambayo mwanadamu atakayokuwa nayo ikawa ni tofauti lima arsala Allahu bihi rusulahu, sawa yale ambayo aliwatuma kwao Allah mitume wake, huyu akawa na itikadi tofauti na hiyo. Wa anzala bihi kutubahu, kadhalika itikadi yake ikawa tofauti na yale ambayo aliyowateremshia kwao mitume wake, ayo Kwao vitabu vyake Allah subhanahu wa ta'ala, fahiya aqidatun tujibu li ashabiha aladhabi washaqai fi dunya wal akhirah. Basi atambue mwenye itikadi hiyo atakuwa na itikadi ambayo tujibu li ashabiha, itamwajibishia mwenye kuwa nayo kuipata adhabu na kupata upotevu hapa duniani na akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqidatu salimatu sahiha, hivyo itikadi ambayo iliyokuwa sahihi kabisa, itikadi ambayo iliyokuwa salama kabisa, tasimu dama wal mala fi dunya, mwenye kuwa na itikadi ambayo iliyokuwa nzuri, mwenye kuwa na itikadi ambayo iliyokuwa salama kutokamana na shirki, kutokamana na bid'a, kutokamana na yote ambayo yaliyokuwa kinyume na yale ambayo muumini anatakiwa kuwa nayo katika kuitekeleza na kuiweka itikadi yake kivizuri sawasawa, basi hilo litampelekea kuweza kumweka mbali na kumpa usalama kutokamana na damu yake na mali yake hapa duniani, kuhifadhika na kuwa kisawasawa na kulindwa na kuheshimika. Watahrumu al-i'tidau alayhima wa intihakihima bighairi haqq, hivyo itakuwa ni haramu kwa mwenye itikadi iliyokuwa nzuri, itakuwa ni haramu kwa mwenye itikadi iliyokuwa salama kuweza kumvukia mipaka, wa intihakihima bighairi haqq, na kuweza kuivunja haki yake au kuweza kuvunja heshima yake pasina kuwa na haki ya aina yoyote. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu, nimeamrishwa niweze kupambana na watu, kuweza kupigana na watu ili nipigane nao hadi pindi ambapo hatta yaqulu, hadi watakaposema la ilaha illa Allah, watakapokiri kabisa na wakayasadikisha hayo, ndimi zao zikatamka kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa ila Allah peke yake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fa idha qaluha, watu wakiyasema hayo, yani itikadi yao ikawa imesalimika, wakakubali ya kwamba hakuna mola mwingine kiuhakika kikweli kabisa ila Allah peke yake na hana mshirika, basi Mtume anasema asamu minni dimaahum, basi hao watakuwa wametakasika, wamesalimika kunako damu zao, kwa maana kwamba hawa watu na damu wamesema la ilaha illa Allah, wakalitamka neno hilo, damu yao imekuwa ni haramu kumwagika pasina kuwa na waji yoyote ya haki. Wa amwalahum, kadhalika na mali zao, kadhalika na utajiri wao. Hivyo ikawa ni haramu kwa Muislamu kuchukua mali ya ndugu yake ambaye katamka neno la ilaha illa Allah pasina kuwa na haki ya aina yoyote, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki ambayo huyu Muislamu atakayokuwa nayo. Sawa ni haki ambayo imewajibishia kwao sawa na sheria, ikawa imempa haki hiyo, au na mengineyo ambayo atakayokuwa amepewa haki kuweza kuipata. Waqala sallallahu alaihi wasallama, kadhalika Mtume akasema, man qala, atakayesema la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa illa Allah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, na akayapinga yale yote ambayo yanayoabudiwa kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala, yani akawa mwenye kumwabudu Allah pekee na yote aliyokuwa kinyume chake akawa ni mwenye kujitenga mbali nayo, akawa ni mwenye kuto kuyaabudu, akawa ni mwenye kuto kuyawekea kwamba haya miungu inafaa kuabudiwa. Asema Mtume ya kwamba mtu kama huyo, haruma maluhu wa damuhu, mali yake inakuwa ni haramu kuweza kufanyeje, kuweza kuporwa, kuchukuliwa pasina kuwa na haki, na damu yake inakuwa haramu, kwamba hii damu haifai kuweza kumwagika, hivyo hii damu haifai kuweza kuuawa huyu mwanadamu. Wa hisabuhu ala Allahi azza wa jalla, na huyo hisabu yake hivyo ataikuta mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim. Hii itikadi Endelea kutueleza ndugu zangu katika umuhimu na katika faida na yale ambayo yanapatikana katika mtu kuwa na itikadi hii ya Uislamu, na umuhimu wake ni kwamba wahiya aidan, hivyo hivyo pia itikadi hiyo tunji min adhabi llahi yauma alqiyama, itikadi hii itaweza kumsalimisha na kumkomboa mtu hiyo siku ya Kiyama kutokamana na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mwenye kuwa na itikadi iliyokuwa njema, mwenye kuwa na itikadi iliyokuwa nzuri, iliyosalimika na shirki ndani yake, iliyosalimika na upotovu wa aina yoyote, iliyosalimika na matamanivu ya nafsi yaliyokuwa kinyume na namna itikadi inavyotaka Muislamu kuwa hivyo, itikadi ambayo iliyosalimika kutokamana na bid'a na mengineyo, hii itakuwa ni sababu ya yeye kuweza kusalimishwa na Allah kutokamana na adhabu yake hiyo siku ya Kiyama. Faqad rawa Muslim an Jabir radhiyallahu anhu, hadithi ameipokea Muslim kutoka kwa Jabir radhi za Allah ziwe juu yake, alisema kwamba anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man laqiya Allaha la yushriku bihi shay'a, atakayekutana na Allah, atakayekutana na Mola wake hali ya kwamba hakupata kumshirikisha Mola wake na jambo la aina yoyote, asema Mtume, dakhala aljanna, huyo mtu ataingia peponi, huyo mtu ataingia peponi. Waman laqiyahu, na atakayekutana na Allah, yushriku bihi shay'a, hali ya kwamba ana shirki yoyote ile kamshirikisha kwa Allah, dakhala an-nar, basi huyo mtu ataingia motoni. Hivyo ndivyo anavyotueleza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa fi sahihaini, na katika hadithi nyingine ndani ya sahihi Bukhari na Muslim wanasema min hadithi Itban ibn Malik radiyallahu anhu, anapokea sahaba huyu Itban ibn Malik anasema fa inna Allaha harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuwa mwenye kutamka neno hili la ilaha illa Allah kwamba ni juu yake kuingia ndani ya moto. Yabtaghi bidhalika wajha Allah, neno hili, kalima hii iliyokuwa kubwa na tukufu, atakayeitamka hali ya kwamba ni mwenye kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anaendelea anasema, walaqidatu sahihatu salima, hivyo hivyo alkhataya, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kumfutia kwayo mwenye kuwa na ile itikadi yake ikawa vizuri, akawa na itikadi ambayo iliyokuwa njema iliyokuwa nzuri, basi hiyo ni sababu ya Allah kumfutia madhambi yake. Faqad rawa Tirmidhi wa hasanahu, amepokea Imamu Tirmidhi hadithi hii na akaipendezesha kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsikia anasema, qala Allahu ta'ala, Allah anasema, kwa maana kwamba hadithi hii tunaisoma ni hadithi ambayo ni hadithi al-Qudsi, hadithi al-Qudsi. Anasemaje Allah? Anasema, ya ibna Adama, ewe mwanadamu, lau ataitani biqurabi al-ardi, lau kwamba utanijia mie Mola wako mie Allah subhanahu wa ta'ala, biqurabi al-ardi khataya, takriban na qurabu al-ard. Nini maana neno qurabu al-ard? Sheikh alikuja kulibainisha na kulifafanua huku mbele, lakini anasema utakapokuja na huyu uzito sawasawa na qurabu al-ard ambayo inalingana na madhambi ambayo umeyabeba umeyatekeleza, thumma laqitani, kisha ukakutana mie Allah subhanahu wa ta'ala, la tushrik bi shay'a, hali ya kwamba wewe mwanadamu haukupata kunishirikisha au haukunishirikisha mie Mola wako na jambo lolote lile. Anasema Mtume sallallahu, anasema Allah ya kwamba la ataituka biqurabiha maghfira, basi na mie Allah nitakuja mfano wa hilo ambalo uliokuja nalo nikiwa na msamaha, nikikusamehe wewe mwanadamu. Maneno haya maana yake nini? Qurabu al-ardi maana yake nini? Sheikh anafasiri anasema mil'uha au ma yuqaribu mil'uha. Qurabu al-ardi maana yake ni mtu ambaye kaja na dunia hali ya kwamba kaijaza Sawa na yale aliyosema Allah, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau kwamba mwanadamu ukamjia Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kwamba ukawaja na madhambi ambayo yameijaza dunia yote kwa ujumla, au yanataka kukurubia kuijaza dunia, ukamjia Allah hali ya kwamba haujapata kumshirikisha Mola wako na jambo lolote, anasema Mtume, anasema Allah ya kwamba naye Allah atakuja mfano wa hilo hilo, mfano wa kiwango hicho hicho ambacho umekuja nacho cha madhambi ambayo yanataka kuijaza dunia, au mfano wake kwamba imeijaza dunia, Allah atakuja vile vile ni mwenye kufanyeje? Ni mwenye kukupa msamaha ewe mwanadamu. Walidhalika anasema kwamba Sheikh, fashartu fi husuli hadhihi almaghfira, hivyo sharti ya mtu kupata huyu msamaha ambao unaolingana sawasawa na dunia ya kujaa kabisa au karibia dunia ambayo inataka kujaa, anasema sharti ni ipi? Salamatul aqidatu min ashirk, ni itikadi ambayo iliyosalimika, ni kuja na itikadi ambayo nini? Iliyosalimika kutokamana na shirki, kathiruhu au wa qaliluhu, sawa ni shirki ambayo iliyokuwa nyingi au iliyokuwa ndogo, saghiruhu au kabiruhu, sawa ni shirki iliyokuwa kubwa au ni shirki iliyo ndogo, uje hali ya kwamba hauna chochote katika hilo fungo la shirki. Waman kana kadhalika, na yeyote ambaye atakuwa hivyo ni kwamba amesalimika na shirki ya aina yoyote, fahuwa sahibul qalbi salim. Anasema shekhe ya kwamba huyu ndiye mwenye moyo ambao uliosalimika, huyu ndiye mwenye moyo ambao kwa nini uliosalimika, alladhi qala Allahu fihi, ambapo kwamba Allah kauzungumzia huyo moyo uliosalimika ndani ya Qur'an, akasema kwamba yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Allah anasema ya kwamba siku hiyo ya Kiyama ni siku ambayo hakuna yeyote ambaye atakayemfaa mwenzie au hakuna chochote ambaye atakachomfaa mwenzie. Yauma la yanfa'u malun, siku ambayo mali ya mwanadamu haitomfaa, wala banun, wala watoto hawatomfaa. Bimaana ikiwa kwamba una ukoo mkubwa, ikiwa kwamba una utajiri, usitaraji ya kwamba huu utajiri utakuja kukusaidia chochote mbele ya Allah. Usije ukafikiri ya kwamba hawa watoto ulionao watakusaidia chochote mbele ya Allah. La, Allah anakataa, ila Allah anafanya istithna, anatuchagulia moja katika mambo ambayo yatakayomfaa mwanadamu. Ni jambo lipi? Illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa kwa yeyote ambaye atakayekuja mbele ya Mola wake hali ya kwamba ameubeba moyo ambao ni salim, moyo ambao umesalimika, ambao umesalimika na nini? Kutokamana na shirki. Umesalimika na nini? Kutokamana na bid'a, kutokamana na uzushi wa aina yoyote. Qala al-allamatu Ibn al-Qayyim rahimahullah fi ma'na hadithi Utban, hadithi tuliyosoma inayotubainishia kwamba atakayemjia Mola wake ya kwamba na madhambi yameijaa dunia, basi akaja ya kwamba hajamshirikisha Mola wake na jambo lolote, Allah na yeye atamkuta au atamjia hali ya kwamba atamkuta Allah atamjia hali ya kwamba ni mwenye msamaha wenye kulingana na hiyo dunia ambayo iliyojaa. Hadithi hii tuliyoisoma ndugu zangu, anaieleza Ibn Qayyim rahimahullah katika kuelezea maana ya hadithi hii, anasema wayufa, kwamba wayufa, watasamehewa li ahli tauhidi lmahdhu, wale ambao waliokuwa na tauhidi, waliokuwa na itikadi iliyokuwa kisawasawa kabisa, sio ile itikadi za kiujanja ujanja, sio zile itikadi ambazo mtu yuakiri ya kwamba Allah ni mmoja peke yake, lakini tayari anazo shirki pembeni anazozitekeleza. La, bali yufa li ahli tauhidi lmahdhu alladhi lam yashubuhu bishirki ma la yufa liman laysa kadhalik. Sheikh anaeleza maneno mazuri sana kutubainishia, usije ukataraja kwamba nimetosheka mimi kwa kusema la ilaha illa Allah tayari na msamaha wa Allah. La, Sio hivyo, haina maana hiyo hadithi la, bali shekhe anatubainishia kwamba watakaopata huo msamaha wa Allah ni watu gani jamani? Ni wale ambao watakaokuwa na itikadi ambayo imesalimika kisawasawa, ambapo kwamba lam yashubuhu ay lam yukhalituhu, hii itikadi hawakupata kuweza kuichanganya. Kuichanganya na nini? Na shirki. Ma lam yukhalituhu bishirki ma la yu'fa liman laysa kadhalik. Msamaha huyu utakuwa kwa kundi la hawa watu ambao hawakuchanganya itikadi na shirki ya aina yote, tofauti na wale ambao walikuja hali ya kwamba watakuja na itikadi, lakini itikadi imechanganywa pamoja na shirki, imechanganywa pamoja na bid'a, imechanganywa pamoja na mambo mengine ambayo itikadi haiendani nayo. Anasema Sheikh Ibn Qayyim ya kwamba rahimahullah, falau laqiya almuwahhid alladhi lam yushrik billahi shay'a albatta rabbahu biqurabi al-ardi khataya. Falau laqiya, lau kwamba takutana mwenye itikadi, mwenye tauhidi ambaye hajapata kumshirikisha Allah na jambo lolote kamwe, hali ya kwamba biqurabi al-ardi khataya, akaja hali ya kwamba ameibeba ardhi iliyojaza madhambi na madhambi, basi atambue atahu biqurabiha maghfira, basi atambue kwamba naye Allah mola wake atakuja pamoja naye kukutana naye hali ya kwamba amebeba msamaha wa kulingana na ardhi. Sheikh anasema wala yahsulu hadha liman naqasa tauhidahu. Haya tunaeleza ndugu zangu, ya mtu kupata msamaha wa Allah hayawezi akayapata yule mwenye mapungufu katika itikadi yake, yule mwenye mapungufu katika tauhidi yake. Fa inna tauhid alkhalisa, tauhidi ambayo imekuwa khalis. Ma maana khalis? Khalis maana yake haina udoa aina yoyote, haina mchanga aina yoyote, haina dosari aina yoyote ile. Basi atambue alladhi la yashubuhu shirkun la yabqa ma'ahu dhanbun, tauhidi ambayo imetakasika iko safi kabisa, ambapo kwamba la yashubuhu shirkun, haijachanganywa na shirki aina yoyote, la yabqa ma'ahu dhanbun. Hii ndio tauhidi ambayo itakayombakiza mtu pasina kuwa na dhambi ya aina yoyote. Kwa sababu gani? Liannahu yatadammanu min mahabbati llah wa ijlalihi wa ta'dhimihi wa khawfihi wa rajaihi wahdahu ma yujibu ghaslu dhunub. Allahu akbar! Sheikh anasema hii tauhidi ambayo imekuwa safi kabisa, ambayo imetakasika, ambayo imesalimika kutokamana na uchafu wa aina yoyote wa shirki, uchafu wa bid'a na mengineyo, hii tauhidi hii ndio ambayo itakaombakiza mtu pasina kuwa na dhambi ya aina yoyote. Kwa sababu gani? Liannahu yatadammanu min mahabbati llah, kwa kuwa hii tauhidi inaambatana pamoja na nini? Na mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye tauhidi kama hii ni mtu ambaye daima anaisha ya kwamba ni mwenye mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ijlalihi, na anamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'dhimihi, na anayempa na kumuinua na kumpa daraja na heshima Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwenye hii tauhidi anaishi ya kwamba wa khawfihi, ni mwenye kuwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajaihi, kadhalika anaisha ya kwamba ni mwenye matarajio mema kwa Allah wahdahu, peke yake. Bimaana haishi kwamba ni mwenye kumhofu Allah hali ya kwamba na kuchanganya na viumbe wake, la, anamheshimu Allah na kumtukuza na kumpa yani daraja kubwa Allah kuliko vingine viumbe vyote, bimaana ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo haya matendo ya yeye kuwa ni mwenye kumaadhimisha Allah, mwenye kumheshimu Allah, mwenye kumtukuza Allah, mwenye kumhofu Allah, mwenye kumtaraji kisawasawa kweli wa kumtaraji Allah, haya ma yujibu ghaslu dhunub, ni matendo ambayo yanayompelekea mwanadamu kuweza kumfutia madhambi ambayo aliyokuwa nayo, walau kanat qurabu al-ard, walau kwamba haya madhambi Yatakuwa yanakurubiana kulingana na ardhi, yani yatakuwa yanalingana na sawasawa na ardhi. Fannajasatu aridatun waddafi'u laha qawiy, falidhalika huyu uchafu huyu basi ni wenye kuondoka, waddafi'u laha qawiy, na lenye kuondoa ni lizito kabisa ile itikadi ambayo aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Ndugu zangu, mimi haya tunaeleza na haya tunayasoma ndani ya kitabu ni maneno yaliyokuwa makubwa kabisa yanayotubainishia kutuonyesha umuhimu wa itikadi ambayo Muislamu anatakiwa kuwa nayo, itikadi ya Uislamu iliyokuwa sahihi kabisa. Wal aqidatu salimatu, na itikadi ambayo iliyokuwa salimu, ama itikadi ambayo iliyosalimika kabisa. Tuqbalu ma'aha al-a'mal wa tanfa'u sahibaha. Itikadi hii, ukawa na itikadi njema ndugu yangu, ukawa na itikadi iliyokuwa nzuri kabisa, tambua ya kwamba ndiyo itikadi ambayo matendo yako yanapata kukubalika kisawasawa mbele ya Allah na inayomnufaisha mwanadamu mwenye kuwa na hiyo itikadi. Qala ta'ala, Allah anasema ndani ya Qur'ani katika surati An-Nahl aya 97 ya kwamba man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Allah anasema atakayetekeleza matendo yaliyokuwa mazuri, min dhakarin, katika wanaume, au untha, au katika wanawake, wa huwa mu'minun, hali ya kwamba ni mwenye imani, hali ya kwamba ni mwenye itikadi iliyokuwa njema, hali ya kwamba ni mwenye imani kisawasawa. Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi Allah atampa uhai hapa duniani maisha yaliyokuwa mazuri, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, vile vile Allah atamlipa ujira kwa yale mazuri ambayo aliyokuwa akiyatekeleza. Tazama Allah anavyotubainishia, anatuonyesha kwamba man amila salihan, mwenye kutekeleza matendo mema mazuri, hali ya kwamba kwa shaka wa huwa mu'minun, hali ya kwamba naye ni muumini, bimaana na itikadi iliyokuwa njema. Hivyo matendo tu hayatoshi mtu kuyatekeleza hali ya kwamba itikadi iko vibaya, hali ya kwamba akida haiko vizuri. La, matendo yako yatakuwa ni kukubalika midama utakuwa na uaminifu, imani yako itakuwa nzuri kabisa. Wa ala al-aksi min dhalik, lakini ikiwa kinyume chake hivyo, matendo yako ukatekeleza lakini itikadi ikawa ni mbovu kabisa, falaqidatu lfasidatu tuhbitu jamia al-a'mal, itikadi iliyokuwa mbaya, itikadi iliyokuwa mbovu, basi mwenye hiyo itikadi atambua kwamba matendo yake yote yanapata kuweza kuharibika, matendo yake yote yanapata kwa nini? Kuharibika. Qala ta'ala, Allah anasema walaqad uhiya ilaika, na wewe Muhammadi tulikufunulia tukakupa wahi, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale ambao waliokuwa kabla yako, la in ashrakta, endapo kwamba utakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah, la yahbatanna amaluka, basi tambua ewe Mtume, tumekwambia, tumekufunulia, tukakupa habari na wale ambao waliokuwa kabla yako kwamba endapo kwamba utathubutu kumshirikisha Allah na jambo lolote, Allah la yahbatanna amaluka, basi Allah atayabatilisha matendo yako. Ai la yadhhabanna suda, matendo yako yatakwenda hivyo hivyo pasina ujira wowote, wala takunanna min alkhasirin. Jazakallahu khair. Vile vile wewe utakuwa ni mwenye kuwa katika kundi la watu wenye hasara, utakuwa katika kundi la watu ambao waliopata hasara. Waqala taala, Allah pia anasema walau ashraku. Sikiliza, anaambia Mtume Muhammad, waambie watu wako, walau ashraku, lau kwamba watamshirikisha Allah, la habita anhum ma kanu ya'malun, Allah matendo yao yote ataweza kwa nini? La habita ma kanu, la habita anhum ma kanu ya'malun, matendo yao yote atayabatilisha.
Au matendo yao yote azowaifaa gusa, hakuna ujira wowote ambao atakayopata mwanadamu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ndugu zangu, Sheikh anaeleza anasema, wal aqidatu lfasidatu bishirki tahrumu min aljannati walmaghfira, mwenye kuwa na itikadi mbovu, mwenye kuwa na itikadi mbaya iliyochafuka na shirki, iliyochafushwa na bid'a na mengineyo, basi atambue ya kwamba hii itikadi itakuwa ni sababu ya yeye kumharamishia kuingia ndani ya pepo yake Allah na kuupata msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Watujibu al-adhaba wal-khuluda fi an-nar, hii itikadi hii mbovu, hii itikadi iliyochafuka, iliyojaa ndani yake na shirki, iliyojaa ndani yake na bid'a, mwenye kuwa na itikadi hii atambue ya kwamba ni sababu au itakuwa ni kumpelekea mafikio yake huyu mwenye itikadi kuingia na kuishi ndani ya moto wa jahannama milele na milele. Allah anasema ndani ya surati Nisa aya 48 ya kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ya hakika Allah la yaghfiru, kamwe hamsamehe, an yushraka bihi, wenye kumshirikisha Allah na jambo lolote, wa yaghfiru ma duna dhalika, lakini mengine madhambi mengine Allah anayasamehe liman yasha, kwa wale ambao wanawapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine katika surati Al-Maida Allah anasema kwamba innahu man yushrik billah, hakika yeyote ambaye atakayemshirikisha Allah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi atambue kwamba Allah amemharamishia kwake pepo yake. Bimaana huyu mtu ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala hana nafasi yoyote. Nafasi yake ni ipi? Allah anasema wa ma'wahu nar, na huyo mtu mafikio yake ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, na wale ambao ni madhalim kama hawatopata wa kuweza kuwanusuru. Kwa sababu gani? Liannahu sawa alkhalq bilkhaliq, kwa kuwa huyu mwanadamu ametekeleza kitendo kibaya kabisa cha yeye kumlinganisha kiumbe pamoja na Mola wake, kitendo kilichokuwa kibaya cha kumwona kwamba kiumbe huyu ni sawasawa vile vile na Mola wake, kiumbe huyu ana uwezo sawasawa na aliyemuumba huyu kiumbe. Wasarafa ma khalaqahu Allahu lahu, na akayaondoa yale ambayo Allah aliyoyaumba kwa ajili yake, ambapo kwamba ni yapi? Alibadatu lkhalisatu lighairi llahi man hiya lahu, kuitekeleza yale ambayo yaliyokuwa ni kwa yake Allah peke yake anatakiwa kutekelezewa, yakapelekwa kwa kinyume chake Allah, ambayo ni ibada. Ndugu zangu, ibada takuja kuona na kusoma insha Allah maana ya ibada kama alivyobainisha Sheikh na kutambua na kuelewa. Ibada ni si kwamba ni hizi swala tu peke yake, la, bali hii ni miongoni katika ibada, bali ibada ni neno ambalo liliokuwa shamil, neno lipana kabisa, lenye kukusanya aina nyingi ya matendo ambayo mwanadamu anatakiwa kuweza kuyatekeleza. Insha Allah, baada ya dhana takamilisha na kuweza pale ambapo mwandishi wa kitabu anatumalizia akitubainishia kunako umuhimu wa hii.